Sawa? Mwambie mimi Silas Dawson.
Mimi Silas Dawson
Uko vizuri, hauna paniki? Haya, nakupokea wewe Roda Ivan
nakupokea wewe Roda Ivan
kwa hiari yangu mwenyewe
kwa hiari yangu mwenyewe
na kwa upendo wa kweli
na kwa upendo wa kweli
uwe mchumba wangu kwa lengo la kuoana kitakatifu hapo baadaye.
uwe mchumba wangu kwa lengo la kuoana kitakatifu hapo baadaye.
Ahadi yangu kwako ni hii. Mwambie ahadi yangu kwako ni hii,
Ahadi yangu kwako ni hii, na mbele za Mungu na mbele za hawa watu,
na mbele za Mungu na mbele za hawa watu nitakuwa mvumilivu na mwaminifu,
nitakuwa mvumilivu na mwaminifu,
nitajitunza kwa unyenyekevu
nitajitunza kwa unyenyekevu na kwa utakatifu wote,
na kwa utakatifu wote, sitatoa nafasi kwa mtu mwingine.
sitatoa nafasi kwa mtu mwingine.
Nitasimamia maamuzi yangu haya mpaka siku ya ndoa takatifu.
Nitasimamia maamuzi haya mpaka siku ya ndoa takatifu.
Nitamsikiliza mchungaji,
Nitamsikiliza mchungaji, nitamtii,
nitamtii, nitafuata maelekezo yake na nitakuwa tayari kuonywa,
nitafuata maelekezo yake na nitakuwa tayari kuonywa,
hata kukemewa na viongozi
hata kukemewa na viongozi wetu
wetu kwa lengo la kufanikisha uchumba huu,
kwa lengo la kufanikisha uchumba huu, hatimaye iwe ndoa.
hatimaye iwe ndoa. Unasikia wewe anavyovikueleza hivi? Haya, nitaulinda uchumba huu kwa gharama yoyote dhidi ya uasherati,
Nitaulinda uchumba huu kwa gharama yoyote dhidi ya uasherati, fitina na uzushi, ili usiharibiwe au kuvunjwa kwa hila za watu au kwa maslahi binafsi.
fitina na uzushi, ili usiharibiwe au kuvunjwa kwa hila za watu au kwa maslahi binafsi. Msimamo wangu kwako na mbele za Mungu ni huu: kwa kuwa uchumba sio ndoa,
Msimamo wangu kwako na mbele za Mungu ni huu: kwa kuwa uchumba sio ndoa,
bali ni kuchunguzana, tukitazamia kuoana.
bali ni kuchunguzana, tukitazamia kuoana.
Mimi sitaingia kwenye ndoa au kushiriki tendo la ndoa na wewe
Mimi sitaingia kwenye ndoa au shiriki tendo la ndoa na wewe
mpaka hapo wazazi wetu, kanisa na Mungu watakapotoa kibali hicho
mpaka hapo wazazi wetu, kanisa na Mungu atakapotoa kibali hicho mbele ya madhabahu ya Mungu
mbele ya madhabahu ya Mungu kupitia mchungaji siku ya ndoa.
kupitia mchungaji siku ya ndoa.
Pia ninakuruhusu kuvunja uchumba huu
Pia ninakuruhusu kuvunja uchumba huu
ikiwa mimi nitaenda kinyume na nadhiri hii
ikiwa mimi nitaenda kinyume na nadhiri hii niliyoiweka kwako leo.
niliyoiweka kwako leo. Kuna nililokulazimisha kulisema au yote uko sawa?
Yote yako sawa?
Yako sawa?
Ndio.
Hata ingekuwa sio mimi ungesema hivyo hivyo.
Ndio.
Haya. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haya. Sasa unathibitishaje hayo maneno? Una nini cha kuthibitisha hayo maneno? Unacho?
Ndio.
Haya. Ili akiwa anaangalia, unakaa pete. Safi sana. Jamani, anakaa pete alafu huko kamebeba kichwa sijui cha dhahabu, sijui cha almasi. Mungu akubariki sana. Haleluya. Haya, nishike mkono wa kushoto. Nyanyua hivi. Binti, umesikia aliyo ya kueleza? Umeyaelewa? Hebu mweke maiki. Umeyaelewa vizuri?
Ndiyo.
Uko tayari?
Ndiyo.
Aha, kama uko tayari sasa chukua hicho kidole alafu beba hiyo nani yako hiyo. Beba hiyo pete yako iko wapi? Ehe. Unaingiza humo, unamueleza hivi. Roda Ivan.
Roda Ivan,
Asante kwa kunikubalia kuwa mchumba wangu.
asante kwa kunikubalia kuwa mchumba wako.
Na mimi nakupa pete hii ya uchumba
Na mimi nakupa pete hii ya uchumba
kama kifungo na ishara ya uthibitisho wa maneno yangu
kama kifungo na ishara ya uthibitisho wa maneno yangu kwako
kwako mpaka nitakapokuvisha pete ya ndoa takatifu.
mpaka nitakapokuvisha pete ya ndoa takatifu.
Amen.